Wa siasa ni kuwa Naibu Rais Dr. William Ruto anasema mfumo wa kiuchumi unaoangazia maskini utachochea marekebisho na kubadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Ruto ambaye alikuwa ziarani katika kaunti ya Makueni alisema mfumo wake wa kiuchumi utafungua ukurasa mpya ambao utaangazia sehemu zenye umuhimu zaidi kwa Wakenya kwa kubuni mazingira ya kirafiki ya uwekezaji na kupatia kipaumbele biashara ndogo ndogo.
120 million shillings ingine.
Ruto anasema kulingana na mfumo wake wa kiuchumi, kunawiri kwa biashara kutazalisha mapato na kubuni nafasi za ajira hususan kwa vijana.
And that all these young people need a job and it is the responsibility of government to create those jobs. Nyinyi mnanielewa? And creating jobs for young people is not a favor from any government. It is a right.
Naibu Rais alisema amejitolea sio tu kuwapa nguvu Wakenya wa kawaida katika ngazi za mashinani, bali pia kuunganisha taifa.
Vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF kila constituency 120 million. Next year tunaweka 120 million shillings ingine ya kusaidia mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, nani waweze kupata pesa ya serikali ya kukopa bila kulipa interest ya juu, waweze kufanya biashara zao. Mnanielewa? Hiyo ndio kazi tutafanya next year. Wakati tunashughulikia wakulima, lazima tuwashughulikia wafanyabiashara wadogo. Tunaelewana?
Aliwataka wapinzani wake kushindana naye katika jukwaa la masuala ya maendeleo kwa vile hakuna nafasi tena kwa siasa za ukabila na migawanyiko katika taifa hili.
Nyinyi vijana mko? Nyinyi, mimi nataka niwaambie, hiyo serikali tunaunda ni serikali yenu. And you have to make the decision yourself.
Viongozi mbalimbali walioandamana naye wakikariri maoni sawia na kusema huo ndio mkondo unaostahili.
Siasa Kenya mpaka ibadilike ili mtu wa kawaida afaidike zaidi kwa serikali yake, na mabadiliko haya ni nyinyi mtaleta.
Withie Mukamba na Mupokomo na Muturkana na Mulendile na Masai na Kikuyu na Njaluo na Waluhya wote wanaimba lugha moja ya umoja wetu.
Kuhakikisha nyinyi watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa biashara, watu wa mama mboga, muinuke muende mbele, sawa sawa. UDA!
Nancy Okware, Darubini.
UDA!